Habari za wakati huu mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti. Tukupitishe katika magazeti ya Kiswahili ya siku ya hii leo Aprili 4, 2024. Kipi kimeandikwa katika magazeti ya Kiswahili ya hapa Tanzania? Hivyo tutapita katika kurasa za mbele, lakini vile vile tutapita katika kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze na gazeti Nipashe, ambapo gazeti Nipashe habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa siri ya Makalla kiti cha Makonda. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili, lakini habari picha hapa kunaye picha ya Rais Samia Suluhu Hassan, Jokate Makalla, Mongella pamoja na Ally Hapi ambao wamepata uteuzi katika siku ya jana katika nyadhifa tofauti tofauti, huku Makalla akirithi kiti cha Makonda. Lakini habari nyingine kubwa inaandika kata 12 zafurika maji kufunguliwa bwawa la Nyerere. Ikumbukwe kwamba bwawa la Nyerere limefunguliwa, hivyo kata 12 zimeathirika na mafuriko, huku akisema chanzo ni kufunguliwa kwa bwawa hilo la Nyerere. Lakini PM viwanda viwili vipya kumaliza uhaba wa sukari nchini. Habari utaikuta kunako ukurasa wa 5 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo. Lakini ukiachana na gazeti Nipashe, tukamate gazeti Mwanahabari. Gazeti Mwanahabari habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa CPA Makalla, Mongella, Jokate, Hapi kuongeza nguvu ya ushindi CCM. Wanasiasa wampongeza Rais Samia kwa kuendelea kuimarisha kikosi kazi cha CCM. Utaipata habari vyema kunako gazeti hili. Rais Samia ahimiza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kuzingatiwa. Ikumbukwe tu kwamba hata hospitali tumekwisha kushuhudia baadhi ya hospitali zikitoa taarifa za wagonjwa wao kinyume na sheria, lakini vile vile mamlaka kadha wa kadhalika zikitoa habari ama taarifa kuhusiana na watu binafsi bila kuwa na ridhaa ya watu hao binafsi. Hivyo Rais Samia amehimiza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kuzingatiwa ili taarifa zisiwe zinatolewa na kuchakatwa na kutolewa kwa wananchi bila ridhaa ya mtu mwenye taarifa hiyo. Unaweza ukashangaa tu ukakuta taarifa yako ipo hadharani bila wewe kupata kutoa ithibati ya taarifa hiyo itolewe kwa wananchi. Lakini mapato ya ndani yafikia shilingi trilioni 17, Majaliwa asema ni sawa na asilimia 95.9 ya lengo la kukusanya trilioni 17.9. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Lakini kiachana na gazeti hili ni kamate gazeti jingine ambapo linaandikwa Profesa Mbarawa kichwa cha treni mchomoko kuheshimisha taifa. Gazeti lingine ni gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga siku hii leo linaandika CCM imekamilika, yaimarisha kikosi kazi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. CPA Makalla ateuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa chama. Lakini Mongella, Salum Hapi waingia kundini kuzidi kuimarisha chama. Jokate asogezwa kuwa katibu mkuu wa vijana CCM. Rais Dr. Samia apongezwa kwa kuendelea kuamini vijana. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga. Lakini Rais Dr. Samia azitaka taasisi zinazokusanya taarifa binafsi kuzingatia sheria. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Majaliwa afafanua utekelezaji wa miradi 8 ya kielelezo kwa mwaka 2023 2024. Utaipata habari vyema kunako ukurasa wa pili. Nikiachana na gazeti hilo nikamate gazeti jingine, gazeti Majira. Gazeti Majira siku ya hii leo lenyewe linaandika Samia ampa miezi 8 waziri mkuu, ni ya kuhakikisha mifumo yote ya ndani ya serikali inasomana. Aibana pia PDPC aipa maelekezo ya kutekeleza ifikapo Disemba 4. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tusibeze, tumpongeze Rais Samia kufufua ndoto za wanaopata mimba. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 9 pamoja na ukurasa wa 4. Lakini Denmark yafurahishwa na yanayoendelea nchini. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Mchengerwa Awapa milioni 40 waliokumbwa na mafuriko kule Rufiji, katika Rufiji kutokana na kufunguliwa kwa lile bwawa la Nyerere. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Mapato ya ndani ya paa yafikia trilioni 17. Serikali yatumia trilioni 10.69 ujenzi wa SGR. Makalla amrithi Makonda uenezi CCM. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Hivyo sasa hivi inawezekana Makalla anakaribia pale Dar es Salaam katika ofisi yake ya kikazi kutoka hapa jijini Mwanza, kwa sababu ndiye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Tukiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Leo habari kubwa inaandika Samia mifumo ya tehama isomane. Habari hii pia tumeikuta katika magazeti mengine. Lakini Samia ateua viongozi watatu. Habari hii pia tumeikuta kunako magazeti mengine. Serikali yatoa trilioni 10.69 ujenzi wa SGR. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Lakini Amos Makalla amrithi Makonda uenezi CCM. Habari hii pia tumekupitisha kunako magazeti mengine. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi habari kubwa siku ya hii leo inaandika timu Nchimbi, uteuzi wa Mongella, Makalla wakamilisha safu ya serikali ama sekretarieti ya CCM kuziba nafasi za Makonda, Macha wasomi waja na sababu za mabadiliko hayo. Joketi arejea tena UVCCM, Ally Hapi akumbukwa wazazi. Utaikuta habari vyema kuna gazeti Mwananchi. Hali tete Rufiji, kata 12 zazingirwa na mafuriko. Mke adaiwa kumbana nyeti kumchoma kisu mumewe hadi kumuua. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Ni habari ya kusikitisha kwa mke kumbana nyeti mume wake kumwaga damu na hatimaye kufa. Utaikuta habari vyema kunako gazeti Mwananchi. Kwa hili la ulinzi wa taarifa hatuna deni. Habari hii utaikuta pia kunako ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi. Nikiachana na gazeti Mwananchi, twende katika kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na katika habari za michezo na burudani, tuanze na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inaandikwa Yanga bao milioni 100, Simba milioni 500 mezani. Lakini sinema ya Ihefu Singida Black Stars. Habari hii pia utaikuta kunako gazeti hili. Arteta awapa mzuka mastaa. Habari hii utaikuta kunako gazeti Mwanaspoti asubuhi ya hii leo. Nikiachana gazeti Mwanaspoti, ni kamate kurasa ya nyuma ya gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Simba ya tua salama Cairo, try again asema wanaipindua meza. Lakini Gamondi matumaini kibao kwa Pacome. Kanye West ashtakiwa kwa unyanyasaji. Lakini Aziz Ki mchezaji bora mwezi Machi ligi kuu NBC. Faisal Salum atabiriwa makubwa ligi kuu NBC. Habari utaikuta vyema kunako gazeti wa Machinga ukurasa wa nyuma kwa habari za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo kurasa ya nyuma kabisa kwa habari za michezo na burudani siku ya hii leo. Gazeti Habari Leo lenyewe linaandika Simba yaipagawisha Al Ahly Misri, yatua salama, yaahidi kupindua meza. Na mtazamaji, hizo ndizo habari kubwa katika siku ya hii leo katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Asante sana, langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Maushapu Rasta. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni. Wabadu wakatabahu fakir, tunayeuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Ahlan wa sahlan.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.